Mjambo wapendwa, asubuhi ya leo na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mahali popote mlipo, nikitumai ya kwamba Mungu ameweza kuwalinda, ameweza kuwapa nguvu wakati huu tunapopitia changamoto za ugonjwa wa COVID-19. Nawakaribisha leo katika ibada yetu ya Pasaka, kama jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya miaka iliyopita kuwa na ibada, hata ingawa ibada yetu ya mwaka huu itakuwa tofauti kwa sababu wengi wetu tutakuwa manyumbani. Somo letu litakalotuongoza katika ibada yetu ya siku ya leo ni katika kitabu cha Kutoka, yani Exodus chapter 12 verses 1 to 13. Hata ingawa ukiendelea pia utapata kwamba somo ni moja katika sura yote ya Kutoka 12. Na kwa sababu ya muda sitaweza kusoma kifungu hicho, lakini ukiwa pale nyumbani ni vema ukaweza kusoma Kutoka 12 na kufikia mstari wake wa mwisho. Na ningependa tuwe na ule mstari wa kutilia mkazo na ambao ni mstari wa 13, na mahali ambapo Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba atakapopita kule akiweza kuangamiza Wamisri, akiiona ile damu ataweza kuruka mahali ambapo Waisraeli walipokuwa. Kwa Kiingereza inasema katika kifungu kimoja, I will pass over you. Huu ndio mstari ambao ningependa tukaweza kuutilia maana. Natumai ya kwamba utaweza kubarikiwa, utaweza kukumbushwa na utaweza kuhuishwa. Ni vema kujikumbusha kuhusu wazo la Pasaka. Wakati mwingi wazo la Pasaka kwa wengi wetu lina maana tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wanachukulia Pasaka kama tu ni sherehe ya kawaida, wengine wanakaa mahali kujivinjari, wengine ni kutilia maanani kusafiri, na wengine hata kutilia maanani mambo ya lishe na mankuli. Lakini siku ya leo ningependa tujikumbushe kwa muda mfupi mambo kadhaa kuhusiana na Pasaka. Pasaka ulikuwa ni mpango wa Mungu wa kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika mikono na minyororo ya Wamisri. Na kwa hivyo Mungu akawa na mpango wa kuwaokoa watu wake. Jina Pasaka limetokana na lugha ya Kihibrania kutoka kwa jina Pesak. Na Pesak kwa Kihibrania limetokana pia na jina Pasak. Na maana ya jina hili la Kihibrania ambapo tunapata Pasaka na kwa Kiingereza Passover, lina maana ya kule kuruka. Kwa kimombo tunasema leap over, yaani kuruka kutoka kwa kitu kimoja hadi kingine. Kama yule mdudu tunayemuita grasshopper anaruka kutoka kwa sehemu moja hadi ile sehemu nyingine. Na hii ndiyo maana katika Kihibrania. Na ndiposa tunapata jina la Kiingereza la Passover, na ambalo limetokana na wazo lile la kuweza kuruka. Wakati Mungu alipokuwa na mpango wa kuwaokoa wana wa Israeli, ili mpango ule wake wa kuwaokoa wana wa Israeli uweze kufaulu, ukisoma utaona ya kwamba mpango ule Mungu aliweza kuwapatia mwongozo, ile ambayo tunaita guidelines, akaweza kuwapa maelezo na instructions ambazo walistahili kufanya ili waweze kuokolewa na waweze kuwa katika ule mpango wa Mungu wa kuweza kuwaokoa. Na hii ina maana ya kwamba our God is a God of instruction and guidelines. Ni Mungu wa mwongozo. Anapotaka kutimiza mpango wake anatumia maelezo na miongozo. Na kwa hivyo kwa wana wa Israeli aliweza kuwapa mwongozo na akaweza kuwapa maelekezo. Na ukisoma utakuta ya kwamba ili waweze kuokolewa waliambiwa watafute mwanakondoo, mwanakondoo wa mwaka mmoja, na ambaye pia ni wa kiume, na ambaye pia hana mawaa. Na wakaambiwa watakapomtafuta huyu mwanakondoo wamuhifadhi kwa siku 4, na siku ya 4 itakapofika wote wakajifungie ndani ya nyumba kifamilia, na baada ya kujifungia ndani ya nyumba kifamilia waweze kuchinja yule mwanakondoo. Na baada ya kumchinja mwanakondoo, baadhi ya damu wakaweza kuipaka kwenye mihimili ya mlango kwa upande na kwa upande wa juu. Na kupaka huku kulikuwa na sababu yake, ili yule malaika wa maangamizi atakapokuja na kuiona ile damu, kama inavyosema katika mstari wa 13, ni kwamba angeweza kuruka. Alipoona damu aweze kuruka na kuingia mahali pengine. Na kwa hivyo haya yote ndiyo maelezo Mungu aliweza kuwapa, kwa sababu Mungu anatuhusisha kila wakati katika mipango yake. Kila wakati anamhitaji mwanadamu akaweza kuhusika katika mipango yake. Na kwa hivyo wakati ambapo Mungu alipeana miongozo hii, these instructions and divine guidelines, ili amwezeshe mwanadamu kuwa katika mpango ule, kuna ile responsibility ya mwanadamu. Mwanadamu pia alistahili kuweza kuhusika kikamilifu, na kuhusika kwake kulichukua hali mbili. Aliweza ama alistahili kuweza kutii yale maagizo ili aweze kuokolewa. Yule ambaye hangetii yale maelezo, basi angeweza kuangamia wakati malaika wa maangamizi alipokuwa akizuru kule Misri. Na kwa hivyo walistahili kuweza kutii yale maagizo na mielekezo. Ninashukuru Mungu kwa sababu ukisoma katika mstari wa 50, wana wa Israeli wote waliweza kutii yale yote maelezo walioambiwa, waliweza kuweza kutii. Lakini kuna jambo ambalo ningependa tujifunze wapendwa, ni kwamba kutii kunatokana na kuamini. Kutii kunatokana na imani. Lazima wana wa Israeli wangekuwa na imani na yale maelezo, lazima wangeamini yale maelezo ya kwamba kwa hakika itakuja kutimilika. Na walipoamini basi wakatii. You know, we must have faith to obey. It is faith that starts for obedience to come in. Na nashukuru sana kwa sababu wao waliweza kutii na basi wakaweza kuweza kuokolewa. That is our duty. That is man's duty, to have faith and to obey. Na tunapotii maelekezo na mikakati, kwa hakika tutaweza kuokolewa. Kwa mfano, kwa sasa wakati huu tunapopitia katika janga hili la corona, tunaambiwa kila wakati kuna mikakati ambayo imewekwa, kuna mambo ambayo tunashurutishwa kuweza kufanya. Wengi wamelalamika wakisema kila saa ni kunawa mikono, kila saa sijui namna gani, kila saa sijui namna gani. Lakini Mungu ni Mungu wa maelezo, na tunapofuata maelezo tutaweza kuwa katika nafasi nzuri. Tunapoambiwa sanitize, tunapoambiwa stay at home, tunapoambiwa tuvae maski, tunapoambiwa to keep that social distance, wengi wanalalamika, wengi wana ignore ama kupuuza. Na ndiposa unaona katika mataifa mengine watu wengi wamekufa kwa sababu pale mwanzo tuliweza kuweza kupuuza. Ndugu zangu wapendwa, our responsibility is to have faith and to obey. And when we have faith and when we obey, we will be saved. We are destroyed for lack of faith and hence disobedience. Na kwa hivyo tunapokumbuka katika hali hii, ukiangalia maelezo ambayo wana wa Israeli walipewa kwa macho ya mwanadamu na fikra za mwanadamu, tungepuuza. Hebu tafakari kutafuta mwanakondoo kwa kila familia, uje umuhifadhi kwa siku 4. Baada ya hapo mjifungie kama familia katika nyumba. Baada ya kujifungia muweze kumchinja yule mwanakondoo wa kiume ambaye hana maafa, Na baadaye mkachukua damu mkapaka. You can imagine kama ni mzee wa boma akichukua damu na kupaka kule, pengine watoto wanamuuliza, baba, kwani umepagawa? Kwani kuna namna gani wakati ambapo wanako? Lakini hivyo ndivyo Mungu alielezea na akawaelekeza, na kama hawangefanya hivyo basi wokovu wao haungeweza kupatikana. Hata wakati huu tunaposherehekea Pasaka ya siku ya leo, tukumbuke ya kwamba tunastahili kujua kile ambacho kimeelekezwa, kile ambacho Mungu ameweza kutueleza ili tukaweza kuwa katika nafasi nzuri. Siku ya leo our Pasaka ni Yesu Kristo. Our Passover lamb is Jesus Christ. He died on the cross. Na ndiposa tunasherehekea siku ya leo kwa sababu alikufa pale msalabani, damu yake ikamwagika. Lakini tuko na wajibu wa ile damu ya Kristo kuipaka kwenye mihimili ya milango ya mioyo yetu. Lazima tuweze kuamini ya kwamba kile ambacho alikifanya Yesu Kristo pale msalabani kwa hakika kina uwezo wa kutuepusha na ghadhabu za Mwenyezi Mungu, ili wakati ghadhabu yake Mwenyezi Mungu itakapofika, kwa hakika sisi tutakuwa katika ule upande wa usalama. Kwa hivyo Yesu Kristo kwa leo ndiye Pasaka yetu, na tumesema Pasaka ni kule kuruka. Wakati ghadhabu za Mungu zitakapokuja, basi yeye ataweza kuweza kuruka. Have faith to obey to be saved. Tuweze kuwa na imani katika Kristo, tuweze kumtii ili tuweze kuokolewa. Wapendwa, hata katika wakati huu tunapolinganisha mpango wa Mungu, pengine Mungu atatumia maelezo tunayopewa kwa siku ya leo ili akaweza kutuepusha na janga hili, tuweze kufuata, kuwa na imani na kutii maelezo yote, na tutaweza kupata wokovu. Namalizia kwa kusema ya kwamba let us wash our hands, let us sanitize, let us wear masks, let us keep social distance, let us stay at home, and corona will pass over us because God has a plan for each and every one of us. Angalia wana wa Israeli katika mstari huo wa 50, wote walitii na maangamizi haikuweza kuwapata. Nawatakia Pasaka njema yenye baraka. Tukumbuke Pasaka ni kule kuruka. Malaika wa ghadhabu aruke anapoona ishara ya damu iliyopakwa kwa imani na kwa kutii na wana wa Israeli. Na siku ya leo unaweza ukaepuka coronavirus, lakini hautaepuka ghadhabu ya Mwenyezi Mungu iwapo hautakuwa na imani katika kazi ya Kristo, iwapo hautatii Kristo, nayo ghadhabu itaweza kukupata. Mungu awabariki, muwe na Pasaka njema, Ijumaa njema na hata wikendi njema iliyojawa na baraka na upendo wake Mwenyezi Mungu. Katika jina la Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tunashukuru. Amina.